Shabani vipi?
Poa poa, nashukuru Mungu.
Mbona jasho linatoka na hasira nyingi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumekuja kwenye mkutano tukiwa salama, tumefika kwenye mkutano, nia yetu na malengo yetu kuhakikisha tunaiongelea Simba yetu mazuri na ili Simba yetu iweze kusonga mbele. Ila kuna vitu vya kiuni vinafanyika sana.
Vitu gani tena?
Kwanza wameanza kutukosea katika kuleta taratibu za kuja kwenye mkutano wa ajenda. Wametupa ikiwa bado siku moja. Na kila wilaya ametoa moja, mtu atoe kopi mwenyewe. Hiyo ni kitu ya aibu. Lakini lingine ambalo lilokuja kutuchanganya, mkutano umeenda umesikilizwa. Kamati ambayo ya mabadiliko ya katiba ambayo imeundwa na klabu imekuja kuleta kile ambacho walichokitengeneza. Mpitishaji wa zile hoja ni sisi wanachama. Lakini baada ya hapo wamepitisha, na bwana amemaliza pale, mwenyekiti kamaliza kikao. Nimwambie mwenyekiti hatujajadili kwa sababu lazima tukubali au tukatae.
Kwa maana hazijajadiliwa.
Sio kama walichopitisha wao ni sahihi, lakini walichofanya wametuletea uni. Tumwambie mwenyekiti alitengeneza vita na wachache, sasa katengeneza vita na wengi. Simba ni ya watu wa watu. Mimi nakwambia wallahi lazima. Katengeneza vita ya wengi. Simba ni klabu ya watu. Huu sio ubunge uliomshinda. Hii ni Simba Sports Club ya watu wengi. Ubunge ni kisehemu. Uwenyekiti wa Simba unaongoza kote. Nimwambie mwenyekiti kama alishindwa ubunge kwa vitu vyake hivi, na Simba ameenda kutufelisha. Sasa hivi katengeneza vita kwa wanasimba wengi. Wanasimba wote mliokuwa nje, mkutano umeenda kiuni.
Maana kuna mambo mlikuwa mkubaliana nayo kwenye marekebisho.
Tuambizane ukweli, atakanichukia anichukie. Napenda kuzungumza ukweli, sio kwa sababu nimepata Simba kupata furaha tu, sio kitu kingine. Mkutano wa leo mkutano wa kihuni, kwa atakayekubali, atakayekataa atajua mwenyewe. Ila niwaambie, baada ya hoja watu wa kamati kusoma, wanachama tungeulizwa tumelizia au hatujalizia, lakini wamevunja kikao kwa sababu wamepika ubwabwa. Hatuli ubwabwa wao, na tunachohitaji mafanikio ya Simba. Tuwaambie tu, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni.
Kwa nini hamkukubali muda ule ule sasa wakati mkutano unafungwa?
Wakati anasoma yule mwanasheria, Simba ni watu wenye hekima. Tulikaa na kutulia kusikiliza kile kinachosemwa. Baada ya kumaliza wakasema wanafanya dua kwa sababu ya timu. Tukajua sababu ya timu. Baada ya hapo mwenyekiti kavunja kikao, anataka tupigane, anataka tupigane. Ndugu zetu wamekufa juzi kwa sababu ya machafuko na vurugu. Leo mwenyekiti atasababisha vurugu tena kwenye Simba. Serikali mwangalieni huyu mtu, sio mtu sahihi kwenye klabu yetu. Kwa sababu alichokifanya leo watu wamepaniki, atakayetokea vurugu nyingine. Tumemchagua ili atuongoze, hatujamchagua ili mradi atuadhibu anachokifanya. Mimi niseme mwenyekiti katika hili amefeli, na huu mkutano sio halali, mkutano batili. Mkutano sio halali, mkutano batili.
Tunahitaji mkutano. Tunahitaji mkutano. Huu sio mkutano.
Tunataka mkutano mwingine. Huu mkutano wa chakula, acha watu wale.
Huu sio mkutano.
Mkutano wa chakula.
Watu wameitiwa ubwabwa wale kule.
Huu mkutano wa ubwabwa, huu sio mkutano halali.
Hakuna mkutano hapa.
Huu sio mkutano halali.
Tunataka yale mapendekezo tujadili, tukubaliane.
Tunahitaji mkutano wa haki. Sisi ndio tumebeba Simba.
Sasa pale wamepitisha mfano nini?
Unaotuona wanachama sisi ndio tumebeba Simba. Maamuzi watu wote wanatusikiliza sisi. Leo tuambiwe kwamba mkutano umeisha, hamna kitu tulichokubaliana. Hivi watu wa nje watafikiriaje? Tuliokuwa ndani tufanye watu 900. Watu 900 sisi ndio tunaikomboa Simba. Lakini mwenye
Tuko vizuri?
Nimesikitika sana rafiki yangu. Kweli tuna kiongozi muhuni rafiki yangu.
Kilichokusikitisha
Tuna kiongozi muhuni, tuna kiongozi mtapeli. Kuna kiongozi ambaye anatuhujumu Simba. Ndio huyo amedhihirisha leo alichokifanya.
nani? Nani?
Huyu Mangungu
Kwani Mangungu si ameongoza mkutano vizuri?
ameongoza wapi? Kavunja mkutano kaondoka bila ridhaa zetu.
Lakini ajenda zote si zimeshajadiliwa?
Alikuwa hajaja, unajua mwandishi, elewa hilo kwamba wakati alivyosema kuna mabadiliko yalivyotangazwa, ilitakiwa sisi tupate nafasi ya kuongea, ya kuridhia kwamba je, hayo yaliongelewa sisi tunaridhia nayo, lakini hajatupa hiyo nafasi. Ndio maana nasema huyu ni muhuni. Unajua mwandishi, mimi kila siku nilikuwa namwambia huyu bwana kwamba huyu ni msaliti, huyu ndo anatufelisha Simba na huyu ni chawa wa Yanga.
Kwa mfano ni ajenda ipi
Kila siku nilikuwa naongea, leo imedhihirika
nyinyi mnaona kabisa hamjatendewa haki?
kuhusu nani uwekezaji na mambo hayo,
Lakini kuhusu uwekezaji si tumeona
kwamba uwekezaji wawe watatu, si Mo anyang'anywe nani. Sisi tulikuwa na hoja zetu mle, sisi tulikuwa tukubaliani na hilo.
lakini si nimeona Mo hapa mmempigia makofi ya kutosha baada ya bilioni 6 kutangazwa.
Mo tumempigia makofi yeye kuchangia bilioni 6 sawa, lakini ilichoongelewa kuhusu mabadiliko ndio hicho nachopinga mimi.
Mabadiliko ya uendeshaji wa klabu.
Ndio kwamba sisi hatukupewa nafasi wanachama.
Nyinyi mlikuwa mnatakaje binafsi, nyinyi wanachama mlikuwa mnatakaje?
Sasa mwandishi, baadaye yeye kuongea, sisi tungetoa hoja zetu. Sisi tungetoa hoja zetu ambayo hatujapewa nafasi hiyo. Huyu muhuni kavunja kikao. Huyu ni muhuni, huyu ni mtapeli, huyu ndo anatufelisha Simba. Leo imedhihirika
Haonyesha udhaifu.
kwamba huyu kweli sio kiongozi. Huyu hafai kuwa kiongozi huyu. Sasa sisi tunataka aitishe mkutano. Sisi tunataka aitishe mkutano tena, tuwe naye hapo.
Mkutano tena?
Afu kama anachomoka hapo tumuone.
Tena mkutano tena?
Maana hapo sisi wakati tunamfuata kuna, ngoja nimalize.
Ina maana
Wakati sisi tunamfuata hapo kuna wachawa wake walikuwa wanatupiga. Kuna wachawa wake walikuwa wanatupiga hapo.
Yani kiakili yani.
Alafu alikuwa anatisha kwamba washikwe hao watu. Huyu ni muhuni. Mimi nataka aje aitishe tena mkutano, tuwe naye, afu kama anachomoka tena huyu tutakaa naye hapo hapo mbele.
hebu mimi nataka uniambie ni kitu gani wanachama ambacho mlikuwa mnaamu nacho kwenye ajenda ya uwekezaji?
Mwandishi, katika uwekezaji sisi alikuwa wao wana nia ya kumtoa Mo.
Kumbe nia ni kutaka kumtoa Mo, ambacho nyinyi hamkubaliana nacho.
Umesikia? Wana nia ya kumtoa Mo. Hiyo Mo huyu hatukubaliani nacho, hatutaki. Hiyo hatukubaliani nalo. Hao wana interest zao. Leo Mo katupeleka hapo tulipo. Leo sisi Simba ilikuwa bakuli. Mo katufikisha mpaka nafasi ya 5 sasa hivi Afrika. Yaani hatukubaliani na huyu muhuni huyu.
Lakini mwenyewe amesema mkutane kwenye uchaguzi mkuu, kwenye uchaguzi wa mwenyekiti.
Sisi hatutaki uchaguzi, mambo ya baadaye. Sisi tunataka atisha mkutano tena.
Mkutano tena?
Ndio.
Mkutano mkuu si ndio huu mmejadili?
Ndio tunataka aitishe tena mkutano. Sisi hatujaridhia.
Lakini ajenda zote zimejadiliwa.
Hatujakubaliana nazo.
Mwezi mzima ajenda zinatangazwa.
Bwana niache ndugu yangu.
Bwana, ngoja kwanza, ngoja njoo tuongee, njoo tuongee sasa.
Nimechoka ndugu. Yaani inaumiza kama tuna kiongozi kama huyo.
Sawa, pole.
Yaani aibu. Aibu kwa klabu kama ya Simba. Ni aibu.
Lakini sasa sawa, hilo limeshapita. Kubwa zaidi sasa, nyinyi wanachama ni kipi ambacho mnachokitaka?
Sisi tunataka mkutano tena.
Mkutano mkuu.
Ndio, tunataka itisha mkutano tena, tupambane naye hapo.
Kwani kanuni zinasemaje kwenye kuitisha mkutano?
Ndio tutatoa hoja zetu. Yani asikilize hoja za wanachama ambacho leo hajakifanya. Kaondoka, katutoroka hapo. Muuni huyu.
Kawatoroka amemaliza mkutano.
Katutoroka.
Kawatoroka kamaliza mkutano.
Katutoroka huyu muuni.
Lakini mkutano sikamaliza mbele yenu.
Amemaliza wapi katoroka? Amesema anafunga kikao. Katoroka huyu muuni.
Baada ya kujadiliwa ajenda zote.
Huyu muuni. Huyu tunamtaka aje tena hapo. Tudili naye.
Kwa namna hii nataka mdhihirishe kwamba sio mwenyekiti ambaye mnamhitaji nyinyi.
Sio huyu hafai kuwa kiongozi. Hata serikalini hafai huyu. Ndio maana hata ubunge alikosa huyo. Huyu hafai kuwa kiongozi. Leo Watanzania wamedhihirisha kwamba kweli huyu hafai. Sisi unajua mwandishi, nilikuwa napiga kelele kila siku. Mimi ndio nilikuwa namtukana kila siku. Leo umedhihirisha hapo kwamba kweli huyu muuni.
Hamjaridhishwa na yale ambayo yamezungumzwa mwanzo hadi mwisho.
Hatujapitisha mwandishi. Sisi tulitakiwa kutupitishe ajenda ambazo zimejadiliwa.
Bwana, pole sana.
Bajeti imetoka na namna ambavyo mmesikiliza vizuri.
Dada, bajeti na nini hayo yote sawa. Alichoongelea ile kuhusu mabadiliko ndio hicho mimi nachoongea.
Ya uendeshaji wa klabu.
Ndio. Sasa yeye angetupa nafasi tungejua la kumuuliza.
Sasa hii nafasi ya kwenye media anaona, tuambie nyinyi mlitakaje?
Sasa maswali yangu kwamba alivyoleta mabadiliko hayo, kwa mfano kwenye uwekezaji. Je, kwenye uwekezaji Mo ana shida gani? Yaani wanampiga mita Mo.
Kwani kuna siku kuna wanachama ambao wanasema kwamba Mo ana matatizo?
Ndio hapo sasa, ndio hao wachawa hao. Hao ndio wahujumu wa timu. Wana pasenti zao, wanataka kuleta watu wao. Ndio wanataka kuihujumu Simba, ndio hao. Ndio maana katukimbia.
Kwa hiyo nyinyi dukuduku lenu mmefikia taarifa mpya kwamba katiba mpya inamtaka mwenyekiti wa klabu ndio awe mwenyekiti wa bodi.
Wewe mwandishi, wewe mwenyekiti wa mwanachama muuni namna huu kiasi hicho. Huyu muhuni mtapeli. Leo tumeweka mwenyekiti wa bodi. Anastahili kweli? Ndio aimalize Simba kabisa.
Ngoja, Muhindi. Shusha kidogo jazba. Najua una hasira. Wewe Wewe ni mmoja wa watu ambao una uchungu sana na Simba yako.
Sana sana wanafunzi.
Leo mmeonekana mkiwa na kelele na hamumtaki mwenyekiti, lakini hoja zote ambazo zimezungumzwa ni kuhusiana na Mohamed Dewji kuongezewa sasa wawekezaji wafike watatu. Lakini pia mwenyekiti yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa bodi, yeye ndo atakuwa mwenyekiti top, mwenyekiti wa klabu.
Wewe Friji, muuni huyu, huyu muuni, huyu muuni, huyu muuni tumweka mwenyekiti wa bodi.
Angalia mbele, angalia kamera. Ah, muuni kivipi?
Huyu muuni huyu ambaye amekimbia kikao. Haiwezekani. Alafu unajua nini Friji, kwamba leo sisi tulikuwa na hoja, kwa mfano kama ninyi mnasema wawekezaji wale watatu, sisi tulikuwa na hoja kwamba kama mnataka wawekezaji watatu basi Mo achague wawekezaji wengine wawili anawataka yeye. Ndio ilikuwa hoja yetu ya kumuuliza mshenzi huyu.
Waombe apate nafasi ya kuuliza maswali, hamjaruhusiwa.
Ndio hicho kilichofanyika, muuni huyu.
Lakini kila mwanachama mmoja mmoja si alikuwa anatoa hoja zake.
Hiyo hoja sio katika ya mabadiliko, mwandishi, jaribu kunielewa. Sisi tulikuwa tunataka tuongee naye, tumuulize kuhusu mabadiliko ya katiba.
Lakini vipengele umevisikia Mwindi. Kuna kipengele chochote ambacho wewe unahisi kina changamoto zaidi?
Zipo tu tulikuwa tunataka tuongee. Kama hiyo, kwa mfano nikwambie kwamba wanataka wawekezaji watatu. Huyu muhuni anataka awe mwenyekiti wakati hata senti 5 hachangii kwenye Simba. Yaani wewe unataka uwe juu ya mwekezaji. Kwani wewe una akili zako timamu?
Kwa namna hiyo unaiona Simba ikifika mbali msimu huu?
Ifike wapi mbali na viongozi kama hao?
Kwa hiyo huna matumaini kabisa na Simba yako kwa namna ya
Mimi sina imani na huyu. Huyu mimi toka zamani sina imani naye. Huyu ni chawa. Huyu katumwa. Huyu jumu Simba. Huyu Mangungu huyu.
Chawa nani?
Chawa wa Yanga huyo, katumwa. Huyu katumwa.
Na kusema huyu ndo jasusi mwenyewe.
Ndio huyo. Ndio huyo anavujisha majezi kila kitu huyo huyo.
Anampa ridhaa sio?
Mwenyekiti kakimbia.
Leo anakimbia kikao.
Katema bungo mwenyekiti.
Umeona wapi anakimbia? Mwenyekiti anakimbia kikao.
Sisi tunachezewa. Huyu tunaye.
Bwana pole sana.
Huyu tunaye.
Bwana uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu, habari yako?
Uko sawa sawa?
Sawa sawa kabisa.
Kabisa.
Kabisa, tunaona na afya njema na furaha. Mwenyekiti katema bungo yeye. Mwenyekiti katema bungo yeye.
Mwenyekiti anatemaje bungo wakati
Nasema hivi, mwenyekiti katema bungo yeye. Matarajio yake na mafikirio yake alivyotarajia, amefika kwenye ukumbi kakutana na vitu tofauti na kile alichotarajia walichomtuma wahuni wa Friends of Simba. Sawa, wamekwama. Wamekwama kwa sababu afadhali ile barua wasingeisambaza, wangeileta hapa tukaikutia hapa, lakini walipoisambaza ile barua tuliifyatua na watu tangu juzi tukampigia kelele waziri wa michezo Mr. Kabudi, na kweli amesikia kilio chetu, amemtuma naibu waziri kaja kusawazisha jambo kwamba serikali haijawahi kuwaamrisha watu, nyinyi wenyewe ndio mnatakiwa muwe na maamuzi sawa sawa. Na nikumbuke tu mesali ya hayati marehemu rais wa awamu ya 5 Magufuli, alisema kama kuna sheria hata kama imepitishwa, lakini kama inaleta tabu kwa watu inabidi ifutwe. Kwa hiyo kwa hii maana imekufa. Kwa hiyo mipango yao ya kwamba Mo aondoke asiwe mwekezaji sawa sawa imekwama. Tunasema Mo mwekezaji, umekuta hapa ameulizwa swali hapa, kwa nini mahesabu ya Simba yakaguliwi na internal auditor na auditor wa serikali? Anasema jibu anataka ajibu Magoli, sio yeye. Kwa hiyo ameonyesha ni jinsi gani kwamba uwezo wake kuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba ni mdogo. Hakutaka kuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba. Tulikosea tu. Tulikosea.
pengine ni hoja gani ama ni ajenda gani ambayo nyinyi kama wana Simba leo hii mmeondoka nayo hapo kwenye mkutano mkuu?
Tulikuja na agenda yake kutaka kumuondoa Mo. Hiyo ndio hasa iliyotuleta kwenye mkutano mkuu. Hiyo ndio iliyotuleta kwenye mkutano mkuu.
Kuwa na ajenda ya kumuondoa Mo.
Kabisa sana kwambia BMT imemwagiza. Si unaona siku mbili tatu walikuwa wanasema kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba haya ni maagizo ya serikali, hayawezi kupingwa na mtu. Lakini kwa sababu sisi tunaelewa na tumepita kwa tukapitisha ile barua akasema haya ni mapendekezo, nyinyi ndio waamuzi, na ndio maana ameletwa kwenye mkutano mkuu. Mkipitisha pale sawa. Na ndio maana tumekuja hapa. Alipokuja hapa moto aliokuta hapa akaona, kwa hiyo amecheza na nyakati, kaona upepo hapa huko mzuri. Na ndio maana baada ya yule mwanasheria alipochambua hizi haya mapendekezo, baada ya kurudisha kwake amemaliza, alipowasilisha yeye aliyapokea, alitakiwa kama mwenyekiti ayarudishe kwetu sisi, twende na hoja hii ya mwekezaji. Lakini akaona hii hoja ikiendelea hapa nitakwama, akaamua kuiua, yani kuuvunja mkutano, yani kiakili zaidi.
Okay.
Unadhani pengine labda hii taarifa iliyotoka kuhusiana na mabadiliko ya ngazi ya uongozi, kuna namna viongozi wanajifanyia wao, ama pengine kuna namna ambavyo inafanyika ili kuchomoa wale ambao walikuwa sasa hivi kuweka wao katika nafasi?
Na ndiyo ilikuwa nia yake hiyo. Nia yake yeye, sio yeye. Akiwa yeye akitumwa na baadhi ya viongozi wengine walioondolewa kwenye uwenyekiti ndani ya Simba. Wao wanataka kuja tena kuwa viongozi. Sasa wao wanafikiri wanaweza kumkomoa Mo. Sasa Mo ni mtu wa watu. Mo ndio Simba. Unapomtaja Mo unatutaja sisi wana Simba. Sawa? Sisi ndio wenye maamuzi na Simba. Wao ni watu wa kuja na kupita. Kashindwa hapa. Bado Mo ndio mwekezaji wa Simba, hakuna wawekezaji. Kwa sababu katiba ikupita. Hawezi kusaini kile kitu. Kwa sababu jambo halijaisha. Jambo halijaisha. Anakwenda kurudi kwa wenzake, jamani, moto niliokutoka kwa balaa, tuache.
Kwa hiyo hii katiba sasa hivi ni batili.
Hakuna katiba. Kwani hapa imepita katiba imepitishwa? Sisi umeona tumepitisha. Baada ya kusoma pale ile agenda ya mwisho, sitakuwa isema tumepitisha. Si mwenyekiti wanasema wangapi wanakubali hii? Kasema hicho kitu. Amerudisha kwetu zile hoja.
Nyinyi alichowaambia ni kwamba nyosheni viungo mrudi tujadili.
Tuliporudi anamaliza mkutano. Tuliporudi tu baada ya kunyosha viungo, kamaliza mkutano. Ametembea, yaani ametembea na nyakati. Kila walichotarajia na wahuni wao wa Friends of Simba wamekwama. Hatuwezi kuiacha Simba sasa hivi inachezewa na wahuni tena. Kwamba Simba iwe shamba la bibi. Mo.
Mwenyekiti sasa unamwambia nini mwenyekiti?
Ninachomwomba mwenyekiti asubiri kumaliza muda wake aende tu. Hatutoshi tena. Na leo tumezilika zaidi. Hatutoshi tena. Kwamba tulimchagua wakati ule sawa sawa. Na niseme tu kwamba ile ya kwanza ndio tulimchagua, lakini ya pili tulilazimishwa na Try Again kumchagua huyu. Hakuna mtu aliyomchagua. Kalua ndio alikuwa ameshinda kura nyingi. Ila bado tu maagizo ya serikali na nini, kwa sababu mwenzao CCM akapita, lakini hakupita. Sisi hatukumchagua huyu.
Sawa bwana,
Tulilazimishwa. Na leo mnaona kabisa hata serikali yenyewe leo inaona kabisa kwamba wametupelekea wananchi kutuletea mtu hana uwezo kuiongoza Simba.
bwana niwatakie kila la heri.
Asante sana.